Hey! Huyo ni Hanna Benta ametuunite. Hayayaya. Hiyo ni yeye nimeona amefanya nini hivyo. That is crazy. Hanna Benta ametuunite huko Telegram. Wow.
We wadau, we mmeona hiyo story ya Hanna Benta by the way? Mmeiona? Oh my God. Mmeona hiyo story ya Hanna Benta? Hebu kimbieni TikTok gossip news muone. What? Oh my God. Mnashinda mmepewa hapa pressure za maisha. Hebu kimbieni TikTok gossip news muone. Jesus. What? Hanna Benta. Hanna Benta. Hanna Benta. What? Hebu endeni TikTok gossip news muone udaku. Oh my God.
Ndio nimetoka kuwatch hizo video za Hannah na Nancy wakifanyana vitu wanafanyana huko, na vitu hata hazijanyolewa vizuri, na vile huku nje watu wanakaa wasafi. Hiyo ndo kazi mnafanya, hiyo ndo inaomesha watu. Yaani tu mnaamua tu mfanye vitu zenu na mrecord, alafu mtu hapo hivyo anaamua awaanike. Ni mbaya mtu wangu, ni mbaya. Hizo ni nini mnafanya? Lakini Hannah, hey, we ni mkali, we ni mkali. Kama hujaona hizo video, Hebu kwanza mko wenye wameona hizo video tupatane comment section, na mpea hao wenye hawajaona connection waende wakaone pia wao. Tusione peke yetu. Hizo ndizo kazi mnafanya huku nje, ndio inawaomosha. Anyway, let me mind my own business. Malele.
Reports have emerged online indicating that controversial and compromising photos and videos of Hanna Benta have leaked on Telegram. So these reports emerged online a few weeks ago and have been so rampant on Telegram. In fact, the comment section of my Telegram posts were full of people asking about the leaked videos and photos. For instance, here are some of the comments from Telegram users. Somebody here said, and I quote, "Mtutumie video ya Hanna Benta," end of quote. Another person said, "Jamani watu, kwani simtafute vitu za kufanya? Sasa mkishaona video ya Hanna Benta, what would you benefit?" And someone else akasema, "Kwani hampati video ya Hanna Benta wadau?" So those are just a few of the comments from Telegram users. Given the pressure, I decided to take my time to research on these alleged videos and photos of TikToker Hanna Benta. So first of all, a little bit of background information. So here in Kenya, there is a Telegram network that iko na ma deep state na macartels kivyao. As in those people who control Telegram. Hawa ni mabazu wenye kitu ikileak, they will be the first ones to get them before anyone else on Telegram gets them. If these people
Hey! Huyo ni Hanna Benta ametuunite. Hayayaya. Hiyo ni yeye nimeona amefanya nini hivyo. That is crazy. Hanna Benta ametuunite huko Telegram. Wow.
We wadau, we mmeona hiyo story ya Hanna Benta by the way? Mmeiona? Oh my God. Mmeona hiyo story ya Hanna Benta? Hebu kimbieni TikTok gossip news muone. What? Oh my God. Mnashinda mmepewa hapa pressure za maisha. Hebu kimbieni TikTok gossip news muone. Jesus. What? Hanna Benta. Hanna Benta. Hanna Benta. What? Hebu endeni.
TikTok Gossip News muone udaku. Oh my God.
Ndio nimetoka kuwatch hizo video za Hannah na Nancy wakifanyana vitu wanafanyana huko, na vitu hata hazijanyolewa vizuri, na vile huku nje watu wanakaa wasafi. Hiyo ndo kazi mnafanya, hiyo ndo inaomesha watu. Yaani tu mnaamua tu mfanye vitu zenu na mrecord, alafu mtu hapo hivyo anaamua awaanike. Ni mbaya mtu wangu, ni mbaya. Hizo ni nini mnafanya? Lakini Hannah, hey, we ni mkali, we ni mkali. Kama hujaona hizo video, Hebu kwanza mko wenye wameona hizo video tupatane comment section, na mpea hao wenye hawajaona connection waende wakaone pia wao. Tusione peke yetu. Hizo ndizo kazi mnafanya huku nje, ndio inawaomosha. Anyway, let me mind my own business. Malele.
Reports have emerged online indicating that controversial and compromising photos and videos of Hanna Benta have leaked on Telegram. So these reports emerged online a few weeks ago and have been so rampant on Telegram. In fact, the comment section of my Telegram posts were full of people asking about the leaked videos and photos. For instance, here are some of the comments from Telegram users. Somebody here said, and I quote, "Mtutumie video ya Hanna Benta," end of quote. Another person said, "Jamani watu, kwani simtafute vitu za kufanya? Sasa mkishaona video ya Hanna Benta, what would you benefit?" And someone else akasema, "Kwani hampati video ya Hanna Benta wadau?" So those are just a few of the comments from Telegram users. Given the pressure, I decided to take my time to research on these alleged videos and photos of TikToker Hanna Benta. So first of all, a little bit of background information. So here in Kenya, there is a Telegram network that iko na ma deep state na macartels kivyao. As in those people who control Telegram. Hawa ni mabazu wenye kitu ikileak, they will be the first ones to get them before anyone else on Telegram gets them. If these people Reports have emerged online indicating that controversial and compromising photos and videos of Hanna Benta have leaked on Telegram. So these reports emerged online a few weeks ago and have been so rampant on Telegram. In fact, the comment section of my Telegram posts were full of people asking about the leaked videos and photos. For instance, here are some of the comments from Telegram users. Somebody here said, and I quote, "Mtutumie video ya Hanna Benta," end of quote. Another person said, "Jamani watu, kwani simtafute vitu za kufanya? Sasa mkishaona video ya Hanna Benta, what would you benefit?" And someone else akasema, "Kwani hampati video ya Hanna Benta wadau?" So those are just a few of the comments from Telegram users. Given the pressure, I decided to take my time to research on these alleged videos and photos of TikToker Hanna Benta. So first of all, a little bit of background information. So here in Kenya, there is a Telegram network that iko na ma deep state na macartels kivyao. As in those people who control Telegram. Hawa ni mabazu wenye kitu ikileak, they will be the first ones to get them before anyone else on Telegram gets them. If these people